Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Jambo la kwanza ni kuitaka serikali ifanye mapitio na tathmini ya eneo ambalo lilipata madhara na mchakato mzima wa kulipa wananchi hao fidia, ili manunguniko machache yanayoendelea miongoni mwa wananchi hao yaweze kupatiwa majibu au majawabu. Lakini jambo la pili, tumeangalia nyumba zilizojengwa na kwa kweli ni nyumba zenye thamani kuliko nyumba ambazo walikuwa wanaishi wananchi wale. Nyumba zenye ubora na ambazo zinaweza zikawafanya waishi vizuri zaidi.
Nilikuwa na nyumba ya tope yenye kufunikwa majani, tofali za tope, lakini sasa hivi kampuni ninaishukuru kunijengea nyumba, imeniboresha maisha yangu, lakini imenirudisha nyuma, ingawaje
Imekurudishaje nyuma?
mazao niliyokuwa nayo sehemu nilikuwa natumia imeharibika.
Wananchi wategemee kwamba kampuni yetu ina mfumo mzuri wa kusikiliza malalamiko. Tutakaa nao kwa utaratibu uliopo na tutakubaliana, na endapo kuna malalamiko tunawaruhusu waendelee kuyasajili ili yapatiwe ufumbuzi kwa ajili ya manufaa yao.
Ni kwamba tumejiridhisha wananchi waliolipwa fidia, nyumba zilizojengwa na uchimbaji wa bwawa jipya la kisasa TSF katika lile eneo. Kwa tunaishukuru serikali kwa maagizo yake. Tunawashukuru watu wa NEMC kwa kazi waliokuja kufanya na kubaini hali ya udongo na tope iliyokuwa limejitokeza katika yale maeneo, na sisi tumekwenda kushuhudia kwa macho. Lakini kwa ujumla mgodi huu uko salama, sivyo kama watu walivyopotosha. Mgodi uko katika hali nzuri sana, tumejiridhisha.